Ushindi.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Mmejisikia faraja kiasi gani? Ni kama home and away mnampiga mtani.
Tumefarijika kwa kweli kwa sababu sisi, nisikudanganye, raha kubwa tulionayo duniani ni kumfunga mtani wako. Ukishamfunga mtani hata ukichukua kombe linanoga. Kwa hiyo sasa hivi tuna uhakika tutachukua kombe, kwa hiyo kombe litakuwa limenoga vizuri sana kwa kumfunga mtani.
Zimekuwa dakika 90 za namna gani kwa raundi hii ya pili, kwa sababu watu walikuwa wanaiweka kama mechi yenye pressure, kwa sababu pengine mtani asingetaka tena kufungwa goli 5?
Wamejitahidi sana kwa sababu kipindi cha pili walikuja wako compact sana, hawakutaka kufunga magoli mengi, kwa hiyo walikuwa unaona wamepaki basi muda mrefu, walikuwa wanatumia mfumo wa counter attack, lakini sisi kwa sababu tulikuwa tumeshapata ushindi wa goli mbili, tulikuwa tunataka waje mbele wafunguke ili kusudi tuweze kuona kama tuongeza magoli. Lakini mwisho wa siku kocha wao ameona mbinu, akajitahidi kudefend, wakapata goli moja, imeisha 2-1. Lakini all in all niwapongeze, hii ni dabi kwa sababu sio kategemea kwamba kila ukutana na Simba utafunga tano. Lakini kikubwa sisi mahesabu yetu leo ilikuwa ni point 3, ilikuwa sio goli 5. Na tumefurahi sana, tumetimiza malengo, tumepata point 3, tumeacha gap la point 12. Inshallah muda si mrefu tutakuwa mabingwa.
Kumbe tayari baada ya mechi hii mnajihakikishia kwamba nyinyi ni mabingwa.
Hakuna mtu wa kutuzuia hapa Tanzania kusema ule kweli. Labda tu nitumie fursa hii kuomba radhi wakazi wote wa Dar es Salaam kwa kuzuia ratiba ya mvua leo, kwa sababu mvua ilitaka inyeshe haribu shughuli, lakini wazee wetu wakazuia kidogo kwa sababu walikuwa na shughuli nayo. Lakini kuanzia kesho tuhakikishie mvua itarudi kwenye ratiba yake, itanyesha, watapata maji na wataendelea kulima.
Kwa hiyo wazee, kazi mliowapa wameitekeleza vizuri.
100% wazee hawajawahi kutuangusha, ndio wamepigania uhuru wa nchi.
Aliyesema kwamba kuna kodi moja watani walikuwa wanawazidi na hiyo koda mkaja mkawapa wazee, ndio hii ambao watani walikuwa wanawazidi.
Naweza nikasema hivyo, lakini siongelee sana wazee, mimi sio msemaji wa wazee.
Hamkuhofia watani kwenda Zanzibar kwenye kambi na nyie maandalizi yenu?
Mpira sio mbwembwe. Sisi tulikuwa tunajua tuna kambi yetu Avic inatutosha. Kwa hiyo wangekaa Bunju tu, walienda kupoteza nauli, lakini all in all kama wameweka kambi Zanzibar ni vizuri pia, kwa sababu Zanzibar wana facilities za kutosha. Nchi kama Zanzibar ina sehemu za training facilities. Kwa hiyo ni nzuri pia kutumia hizo fursa kuzingatia kwamba ni upande mmoja wa muungano. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wamewasupport sana.
Kuelekea kwenye mechi kubwa kama hiki, kitu gani hasa huwa mnawaandaa nacho wachezaji, achana na mwalimu, nyie kama viongozi?
Ano, nikwambie tu wachezaji kwamba wao ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji wakubwa. Sawa sawa ndugu yangu.
Simba tuwafuate huko kwa muungano sasa.
Hamna shida, hamna shida. Kwa hiyo tunawaambia kwamba nyinyi ni wachezaji wakubwa na wana deserve kushinda mechi kubwa. Na ili kusudi uwe timu kubwa Afrika lazima ushinde mechi kama hizi. Kwa hiyo tulivyokutana mtani, tutaka tumkumbushe tu kidogo kwamba sisi ndio baba wa mpira Tanzania.
Kwa hata leo pia mmewazidi maeneo mengi.
Kila mbinu, kila kitu, uwanjani, nje ya uwanja, kwenye management, sisi kwenye mashabiki, kwenye kila kitu tumewazidi.
Kuna shabiki alikuwa anasema hata wakitaka turudiane nao sasa hivi tunaenda. Kweli?
Bosi, unaona amechoka wao. Kwa hiyo hata wangesema turudiane hata kesho sawa. Sisi tuko tayari kucheza nao muda wote. Kwa sababu ukizingatia ndio timu ambayo tumefunga mara nyingi kuliko timu zote duniani.
Goli 7 kwa ujumla.
Goli 7 mpaka sasa hivi ana package ya goli 7, lakini yeah. 7-1, 7-2, 7-2, yeah, 7-2.
Lolote sasa kwa mashabiki wenu ambao walijitokeza leo hii, mbali na changamoto ya hali ya hewa, lakini pia na vitu vingine.
Mashabiki bwana, nina shukrani sana, nitoe shukrani zangu dhati kabisa kwa mashabiki wa Yanga. Yaani wamekuwa so supportive kwa klabu yao. Hao watu bwana, kuanzia juzi wamekuwa wakifanya hamasa, wakija klabuni pale wanahamasisha watu kuja uwanjani. Leo umeona walikuwa wamefill 3/4 ya uwanja mzima. Kwa mashabiki wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakijitokeza sana kusupport klabu yao, na tunawashukuru sana kwa kweli, waendelee kuwa hivyo.
Kuna haja ya watu tena kuzungumza kuhusiana na Gede baada ya goli lake la leo tena?
Nadhani labda wao ndo watasema, kwa sababu sisi tuliyemleta tulikuwa tunajua Gede ana nini. Na leo labda kwa sababu wameapprove, nadhani discussions za Gede zitaisha, lakini wakati nilikuwa nimekaa pale nimeona watu pia wanamsifia sana sana Jobe. Kwa hiyo Jobe naye mchezaji mzuri, inshallah naye anaweza akafika mbali.
Shukrani sana.
Asante sana.